Mbele za Bwana, mwambie unastahili peke yako kuabudiwa. Funua kinywa chako, funua kinywa chako mbele za Mungu aliye hai. Ni yeye Yesu wa kuabudiwa, ni yeye peke yake wa kuabudiwa. Hakuna aliye kama yeye, hakuna wa kufanana na yeye, peke yake ni wa kuabudiwa. Mwambie ni wewe wa kuabudiwa Yesu. Mwadhimishe kwa kinywa chako, fungua kinywa chako mbele za Bwana, mwambie ni wewe wa kuabudiwa. Unastahili wewe Bwana, unastahili wewe Bwana, unastahili wewe Bwana, unastahili wewe Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema hii. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya kibali chako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya nguvu zako. Ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa Bwana. Ninakutukuza, ninakuhimidi peke yako. Hii ni jioni ya pekee, hii ni jioni umetupa, hii ni jioni umetujalia. Ni wewe peke yako Roho Mtakatifu unayestahili kuabudiwa, unayestahili kunyenyekewa, unayestahili kupewa heshima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya pendo lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakuhimidi wewe, tunakutukuza wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea mbele zaidi, kesho tutakuwa na maombi. Tunaanza maombi kuanzia ile jioni. Kwa jipange kwa ajili ya kuomba. Amen, amen. Somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa na tunajifunza linahitaji kuomba sana, kujiombea wewe binafsi, lakini pia kuomba. Amen, watu wa Mungu. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo wengine ambao bado wanakuja, wanapoingia au wanapokuwa au ukiwasiliana nao, waambie kesho ni maombi na ni hiari. Ukisikia Roho Mtakatifu anakupa kipengele cha kufunga, funga, ingia kwenye maombi ya mfungo masaa 12. Usinywe chai asubuhi, usile chakula mchana. Nyenyekesha moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Mahali pengine Yesu akasema hii haiwezekani kutoka isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba, na kuomba. Ukiweka nia moyoni mwako kuomba na ukasema nataka kumuona Mungu, Mungu ataonekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jipange kwa ajili ya kuomba. Nafikiri pia tutakuwa na kesho hatutatoa sadaka kama leo. Sijajua kama hamkujua ila ratiba na uhakika. Kwa kama kuna bahasha mnaweza kuziandaa kwa ajili ya baadaye ninapomaliza. Wale wanaohitaji kutoa kwa njia ya bahasha waweze kutoa kwa ajili ya kesho. Amen, amen. Tunaelewana watu wa Mungu? Leo ni siku yetu ya pili ya semina. Kesho itakuwa siku yetu ya tatu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajipanga kwa ajili ya hilo, ili Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujiombea sana, jiombee sana juu ya uelewa wako binafsi.
Bwana Yesu asifiwe. Umekatika na umerudi eh? Okay. Kwa ulikuwa unatushtua. Angalia jirani yako muulize, kwani wewe hujashtuka? Jina la Yesu libarikiwe. Haya, nataka tuendelee na neno la Bwana alafu tuwe na maombi pale mwishoni. Mungu akubariki kwa kuja, na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, sasa tunakukaribisha. Tuko hapa Sengerema, Mwanza. Hii ni siku yetu ya pili ya semina. Karibu ungane nasi mahali popote ulipo, na Mungu akubariki sana. Inua mkono wako wa kulia, funika macho yako, fuatana nami maombi haya. Sema, E Roho Mtakatifu. Sema kwa sauti, E Roho Mtakatifu, niko tayari Bwana, zungumza nami, unihudumie tena siku ya leo, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Sema nami e Bwana kwa neno lako. Sema nami e Bwana kwa neno lako jioni ya leo, yaguse maisha yangu sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Na kichwa cha somo ambacho tunaendelea nacho, kuwa mtu mwingine kwa kushinda vita ya utambulisho wako iliyobebwa ndani ya mifumo. Kuwa mtu mwingine kwa kushinda vita ya utambulisho wako iliyobebwa ndani ya mifumo. Kuna mifumo ambayo huwa inabeba vita ya utambulisho wako. Kwa hiyo ili kushinda lazima uwe mtu mwingine. Kuwa mtu mwingine kwa kushinda. Matokeo ya kushinda vita hayakuachi kuwa mtu yule yule, anakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu mwingine. Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia ambao nilikusomea jana, ile sura ya kwanza, Wagalatia sura ya kwanza ule mstari wa 11 mpaka wa 24, andika na Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 10. Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka ule wa 24. Narudia tena kusoma leo. Maandiko yanasema, kwa maana ndugu zangu, injili niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu wa zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliuzi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kisha baada ya miaka mitatu nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Nikakaa kwake siku 15, lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Na hayo ninayowaandikia, angalieni mbele za Mungu, sisemi uongo. Baadaye nalikwenda pande za Shamu na Kilikia, lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Uyahudi yaliyokuwa katika Kristo, ila wamesikia tu ya kwamba huyo aliyetuuzi hapo kwanza sasa anaiharibu, anaihubiri. Huyo aliyetuuzi hapo kwanza sasa anaihubiri imani ile Aliyoiharibu zamani, wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi ni habari za Paulo mtume ambaye mwanzo aliitwa Sauli. Naomba unisikilize kwa makini. Narudia hapa, ukielewa huku mwanzoni, huko mbele hutapata shida. Hizi ni habari za Paulo mtume ambaye hapo mwanzo aliitwa Sauli wa Tarso. Unafahamu habari zake, na alitumiwa sana na wazee na wakuu wa makuhani wa dini ya Kiyahudi kulitesa kanisa, kuwatesa watu wa imani ya Kristo, watu waliokuwa wakihubiri injili ya Kristo na kumwamini Kristo, wakapitia mateso mengi sana. Anapoandikia kanisa la Galatia, kwanza anaanza kwa kutetea injili aliyokuwa ameibeba. Anaanza kwa kuambia kwamba ndugu zangu, injili niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu. Anawaeleza injili ambayo mimi naliwahubiri siyo ya namna ya kibinadamu, hayakuwa maneno yangu ya kuwashawishi. Na anaeleza injili ile aliipokea kutoka wapi. Anazungumza kwamba sikupokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana yake anaeleza asili ya injili yake ilikuwa ni ufunuo wa Yesu Kristo. Hakukalishwa chini na mwanadamu kufundishwa, kupewa maneno ya kusema. Hakupewa maelekezo ya kibinadamu. Na wale wanaosoma maandiko wataona pale juu anapojaribu kueleza. Na kwa nini anatetea injili hii? Kwa sababu nilikwambia jana walikuwa wametokea walimu wa Kiyahudi ambao nao wameamini, ni waamini kabisa, lakini hawakuipenda huduma ya Paulo. Wakawa wanapita kwenye kanisa la Mungu kwanza kuchallenge injili ya Paulo, wanaichallenge. Lakini mbili, wana challenge wito wa Paulo. Wanajaribu kuliambia kanisa, mitume wanaofahamika, huyu katokea wapi? Wana challenge wito wake, katokea wapi huyu? Amebeba nini? Wana challenge wito wa Paulo. Lakini sio hivyo tu, wali challenge mpaka mafundisho yake, kwa sababu yeye aliwahubiri injili ya neema na kwamba wokovu wapatikana kwa imani. Wao wakasema imani peke yake haitoshi, lazima mfuate Torati, mtii sheria. Wakaanza kuliweka kanisa libaki kwenye mkanganyiko, halijui lifuate kitu gani. Biblia inasemaje? Paulo anapoandikia waraka anajaribu kuwajulisha sasa. Alishawahubiria injili, lakini anaitambulisha wajue ile injili asili yake sio ya kibinadamu. Hakupewa na mwanadamu wala hakuitwa na mwanadamu. Anawaambia injili hii ni kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Alafu anawaeleza, maana mmesikia habari za mwenendo wangu. Anawaeleza kwa nini anawaweka wazi. Wameshasimuliwa. Huyo mnayemwamini huyo msimwamini sana. Zamani huyu ndiye aliyelitesa kanisa, ndiye aliyefanya 1 2 3. Anawezaje leo kuhubiri habari za Yesu ambaye alikuwa akimpinga? Maandiko yanasemaje? Anawaeleza, maana mmesikia katika habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi kwamba naliliuzi kanisa la Mungu nikaliharibu. Sio tu kwamba alikuwa analiudhi, lakini aliliharibu kanisa. Aliliharibu kanisa la Mungu.
Sasa huyu aliyeliharibu kanisa la Mungu, kama ungekutana naye kipindi kile, Sauli wa Tarso, ungemwita chinja chinja. Ndio uliokuwa utambulisho wake, mtesaji wa kanisa, adui wa kanisa. Na ungeenda mbali ungesema adui wa msalaba, kwa sababu anapingana kabisa na injili ya Yesu, anawakamata na kuwatesa watu wa kanisa. Kwa hiyo utambulisho wake tungemwita adui wa kanisa, adui wa msalaba, tungemwita hivyo, adui wa Yesu. Lakini angalia kitu cha ajabu, alikuwa na utambulisho anaposema mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi kwamba naliliuzi kanisa. Anazungumza, nilikwambia jana, kwamba juu ya mfumo wa kidini uliomfanya awe na upinzani na kanisa la Mungu, mfumo wa dini ya Kiyahudi ambao ulimtengenezea mwenendo wa kuliuzi kanisa na kuliharibu. Lakini maandiko yanasemaje? Jambo la msingi nilipotaka uone, jambo la msingi anasema kwenye mstari wa 15, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema akamdhihirisha mwanaye ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Nitaka uone hii pointi ya msingi. Anasema pamoja na mwenendo wangu huo wa zamani wa kulitesa kanisa, kuliharibu kanisa, anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Mungu aliyenitenga tangu tumboni. Sikiliza, huyu mtu ametengwa na Mungu tangu tumboni, lakini amezaliwa duniani, anafanya kitu kilicho kinyume na Mungu aliyemtenga tangu tumboni. Pointi ya msingi hapa nitaka ujue nini? Mungu alishamchagua Paulo tangu tumboni, lakini anazaliwa, tunamuona huyu Sauli wa Tarso akiwa ni mpinzani mkubwa wa kusudi la Mungu duniani. Lakini huyu ambaye ni mpinzani alishatengwa tangu tumboni, ametengwa na Mungu, lakini duniani anaishi kitu kingine. Alitengwa na Mungu tangu tumboni kwa ajili ya kusudi la Mungu, lakini duniani anaishi kitu kingine. Amezaliwa anaishi kitu kingine. Watu wakimuona wanamuona adui, wanamuona Sauli wa Tarso, lakini tangu tumboni alitengwa kuwa mtumishi wa Mungu, lakini duniani anaishi kitu kingine. Unamuona duniani ni kitu kingine kabisa. Nikakwambia jambo la kwanza, kumbuka tunajifunza kuwa mtu mwingine kwa kushinda vita ya utambulisho wako iliyobebwa ndani ya mifumo. Nikakwambia jambo la kwanza, Sauli aliyekuwa tumboni ni mtumishi wa Bwana. Alipozaliwa tu anatokeza, anazaliwa, mifumo iliyompokea ikamtengenezea utambulisho mwingine kabisa kabisa, mifumo. Na tukaona hapa ameitaja mfumo wa kwanza ni dini ya Kiyahudi. Anazaliwa, dini inampokea, inatengeneza kitu kingine kabisa kwenye maisha yake. Dini inampokea, mfumo wa kidini unampokea. Tumboni ametengwa kuwa nabii, kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa mtume, lakini mfumo uliompokea unamtengenezea utambulisho mwingine kabisa. Sasa angalia, tunaona mfumo wa kwanza nilikwambia jana wa dini. Alafu anaeleza, anasema nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hilimu zangu. Hilimu zangu katika kabila, manake walio na umri kama wa kwangu. Kuliko wengi walio hilimu yangu, manake hilimu ni umri, age mate. Kwa lugha ya Kiingereza tungesema age mate. Yani age mate maana yake walio na umri kama wa kwangu, na aliwazidi wao. Alafu angalia kitu kingine, Anachozungumza anasema nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Mapokeo ya baba zangu. Mapokeo ya baba zangu. Huu ni mfumo wa maisha. Na huu mfumo wa maisha wa kimapokeo unakuwa ni mfumo wa maisha wa kifamilia. Unalisisha tabia kutoka kizazi kingine kwenda kizazi kingine. Tabia, taratibu, kanuni kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Anasema nikajitahidi sana katika mapokeo. Kwa lugha nyingine anasema nilitengenezwa na mfumo wa kidini, nikatengenezwa na mfumo wa kifamilia wa mababa zangu. Sasa unaposoma maandiko unagundua kilichomtengeneza Sauli mwenye kuliuzi kanisa sio Sauli mwenyewe. Kilichomtengeneza Sauli mwenye kuliuzi kanisa ni mifumo iliyompokea. Kwa hiyo ndani ana kitu cha Mungu, lakini mifumo imebana kitu cha Mungu, imezalisha kitu kingine kwenye maisha yake. Ndio maana unapojifunza hivi lazima utafakari, wewe ulipozaliwa mifumo gani ilikupokea? Mifumo gani ilikupokea? Kwa sababu mmoja anasema, mwalimu, ni kweli ilinipokea mifumo ambayo mingine sio mizuri, lakini baadaye niliokoka. Kwa nilipookoka, si ya kale yamepita? Ni kweli yameanza mapya. Swali linakuja, wewe ulitolewa Misri. Kuokoka maana yake ulitolewa dhambini ukaingizwa wapi? Kwenye ufalme wa Mungu, si ndio? Swali linakuja, ulipookoka, ulipotoka Misri, Misri ilitoka ndani yako? Kutoka Misri wewe ni kitu kingine, na Misri kutoka ndani yako ni kitu kingine. Unanisikia ninachosema? Wewe umetoka Misri, lakini je, Misri imetoka ndani yako? Kwa sababu ukisoma maandiko utagundua kwa nini Paulo anahangaika na kanisa la Rumi. Wameokoka hawa ndugu. Ukisoma Warumi 12:1-2, wameokoka kabisa, wanampenda Yesu, lakini anawaambia ndugu zangu, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai takatifu. Angalia anavyozungumza, anasema hii ndiyo ibada yenye kupendeza. Sasa angalia mstari wa pili, anasema mgeuzwe, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Unajiuliza, wanaoambiwa ni watu gani? Ni watoto wa Mungu, wameokoka, lakini nia zao ni za zamani. Namna yao wanayoishi ni namna ya dunia hii, namna ya mbinguni haijaingia ndani yao. Ndio maana leo tuna watu wengi kanisani, lakini wangapi wanaishi namna ya mbinguni? Kwa sababu ile mifumo ya ulimwengu, roho zao zimeokoka, lakini mifumo ya dunia bado ina nguvu, inashikilia maisha yao. Roho zao zimeokoka, lakini mifumo ya familia bado ina power ya kudhibiti maisha yao. Na hiyo ndiyo inayoamsha vita ya utambulisho, kwa sababu ukiokoka unapokea new identity, unapokea utambulisho mpya. Biblia inasema wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni kiumbe kipya, wewe ni uzao mteule, wewe ni uzao wa nuru, giza halitaki kuonekana kwako. Wewe ni uzao wa kifalme, wewe ni uzao wa kikuhani. Lakini nini kinatokea? Ameokoka mtu, lakini giza lina sauti juu yake. Ameokoka, lakini mifumo ya dunia ina nguvu juu yake. Ameokoka, lakini maisha ya zamani yanaonekana kwake. Ameokoka, lakini maisha ya kale bado yapo kwake. Unajiuliza nini kimetokea? Mifumo, mifumo. Ndio maana Paulo anawaambia mgeuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposoma, unapoona namna hii, unagundua mifumo ina vita kubwa. Nitakupa mifano mingi utaelewa. Kwa hiyo Paulo anajaribu kueleza kwamba yale maisha ya zamani mliosimuliwa kwamba naliliharibu kanisa ni kweli, lakini mimi nalijengwa na mifumo ya kidini na mifumo ya kimapokeo, ndiyo iliyonifanya niwe na maisha ya namna hiyo. Anaendelea kueleza kule mbele, anazungumza, anasema baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu. Akaenda Yerusalemu, lengo lake ili aonane na Kefa, Kefa anaitwa Petro, aonane naye. Biblia inasema alikaa siku 15 hakumuona Petro, badala yake alimuona Yakobo ndugu yake Bwana, yani ndugu yake Yesu, Yakobo. Anasema alipomuona Yakobo, anasema na wala sikumuona mtume mwingine yoyote. Alafu anasema na hayo ninayowaandikia angalieni mbele za Mungu, sisemi uongo. Nataka kuone huo mstari wa 20. Anasema ninayoandikia angalieni mbele za Mungu. Lile neno angalieni maana yake mpime, pimeni muone. Ninayoandikia sio uongo, kweli, sio uongo, nasema kweli. Maana yake anajaribu kudefend, kulinda waelewe, kwa sababu walikuwa wamekanganyika, wamepasuka, waelewi wasimamie wapi. Anawaambia pimeni. Na akaendelea akasema, na hayo ninayoandikia angalieni mbele za Mungu, sisemi uongo. Maana yake pimeni, chunguzeni mbele za Mungu, fuatilieni muone. Mungu atawaambia kwamba sisemi uongo. Ule mstari wa 21 anasema baadaye na alikwenda pande za Shamu na Kilikia. Alafu angalia mstari wa 22, wa muhimu sana huo, na wa 23. Anasema lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Uyahudi yaliyokuwa katika Kristo. Sikujulikana uso wangu. Unaelewa maana yake? Sikutambulikana. Hakuna aliyependa kunitambua, hasa makanisa ya Kiyahudi. Hawakutaka hata kujua mimi ni nani, ila walisikia, walikuwa wamesikia tu ya kwamba huyo aliyeudhi, aliyetuuzi hapo kwanza, sasa anaihubiri imani ile aliyoiharibu. Kwa unagundua kuna Sauli aliyeharibu imani, kuna Paulo anayehubiri imani aliyoiharibu. Manake ni watu wawili. Mtu mmoja alizaliwa, lakini alizaliwa na utambulisho wa aina ngapi? Mbili. Utambulisho wa kwanza ulimfanya kuwa mharibifu, utambulisho wa pili ukamfanya kuwa mjenzi. Ndio maana kwenye nyaraka nyingine za Korinto anasema mimi miongoni mkuu wa wajenzi wenye hekima. Anajitambulisha kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, mkuu wa wajenzi wenye hekima. Unagundua nini? Unagundua huyu Paulo mwanzoni alikuwa mkuu wa waharibifu, huyu huyu Paulo, lakini baadaye anakuwa mkuu wa wajenzi. Tunapofuatilia ilikuwaje, tunagundua akiwa tumboni alishatengwa kuwa mkuu wa wajenzi wenye hekima, lakini mifumo iliyompokea ilizuia cha Mungu, ikaziba kitu cha Mungu, ikamruhusu aishi sawa sawa na ile mifumo. Ndio maana watu wengi leo hata walioko makanisani, unaweza ukatrace, ukakaa wewe mwenyewe ukawa unaomba na kufuatilia kwenye neno la Mungu, ukagundua kile ambacho neno la Mungu linasema haukiishi, kile ambacho neno la Mungu alisemi ndicho unakiishi. Unagundua neno la Mungu linasemaje mtu akiokoka? Neno la Mungu linasema maisha gani mtu akimpokea Kristo? Kuanzia maisha ya kiroho, uje maisha ya kiuchumi, uje maisha ya kifamilia, uje maisha yote, angalia kwenye Biblia, utakuja kugundua neno la Mungu linasemaje mtu akisha kuokoka anatakiwa kuwaje, lakini vile ulivyo, kwa nini uko hivyo? Unagundua kile ambacho neno la Mungu kinasema haukiishi, Lakini kile ambacho neno la Mungu alisemi ndicho unachokiishi. Na utakuja kugundua matokeo ya maisha yetu mengi haya ambayo mengi tunayachukia. Mimi sipendi kuonewa na nguvu za giza. Mimi sipendi naona familia nzima tunaumwaumwa. Mimi utakuja kugundua matokeo ya maisha haya mengine mengi ambayo yamekung'ang'ania, yamepita kimfumo. Kwa sababu maisha ambayo ni king'ang'anizi unayakataa yenyewe, anasema tuko na wewe. Unasema mimi nimewakataa, tuko na. Saa nyingine unaomba hadi maombi ya kusema nakukataa shetani kuanzia leo, namkubali Yesu, alafu bado unashangaa ushetani shetani unanukia. Unajiuliza mbona nimekataa? Unasema nakataa umaskini, umaskini, umaskini. Unatena saa nyingine unaongea na kwa bold kabisa, unasema umaskini ni laana, umaskini ni mkosi, nakataa. Alafu unakuta umaskini ndio uliokushikilia. Unajiuliza, ninachokikataa ndicho ninachokiishi, ninachokihitaji sikiishi. Kitu gani kimetokea? Mifumo, mifumo, mifumo. Nilikwambia kwenye dondoo kwamba mifumo ina uwezo wa kukutengenezea maisha ambayo yana nguvu ya kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Na nikakwambia dondoo nyingine kwamba vita ya kimfumo huwezi kuishinda kwa ufahamu ulio katika level ya kawaida au ulio katika gredi ya kawaida. Nikakueleza nikasema hivi, vita ya kimfumo inapambana sio kwa ufahamu ule ule. Yaani huwezi kupambana na vita ya kimfumo. Mungu anapokupeleka daraja lingine, eneo la kwanza huwa anabadilisha ni ufahamu wako, ni ufahamu wako, ni fikra zako anazibadilisha ili akili yako iwe inafanya kazi ipasavyo. Ndio maana angalia Paulo kabla hajaondoka, akiwa mzee, akiwa anakaribia kuondoka duniani, akiwa anakaribia kufa, alimwandikia Timotheo akasema, yashike sana haya nisemayo, haya nikwambiayo. Alafu akamweleza hivi, Mungu atakupa akili katika mambo yote, atakupa akili. Anayeambiwa hapa, kumbuka, ni mtumishi wa Mungu. Kwa lugha nyingine, maana yake alikuwa na akili ya kumtumikia Mungu, lakini hakuwa na akili katika mambo yote. Ndio maana baba yake wa kiroho anamwambia utakuwa na akili katika mambo yote. Atakayekupa nani? Anakuambia Mungu, God himself. Maana yake kuna akili ya kiungu inayokuwezesha kwenye mambo yote, na kuna akili ambayo unaweza kuwa nayo kwenye jambo fulani tu. Sasa unataka nizungumzeje mwalimu? Unataka kusema nini? Nataka nikueleze mifumo ina nguvu ya kukutengenezea aina ya maisha ambayo Mungu hakuyadesign. Kila aliyekuja duniani hapa amedisainiwa maisha yake na Mungu mwenyewe, na yale maisha ndiyo yaliyobeba kusudi. Lakini mifumo inayotupokea inatuondoa kabisa kwenye yale maisha. Ndio maana angalia, mtu wa Mungu, nitakapokuwa nakueleza Paulo kilichomtesa na akawa anakiamini ni ile mifumo iliyompokea. Ungemkuta Sauli wa Tarso, ungemwambia unafanya kitu gani? Angekwambia nalitumikia kusudi la kuishi kwangu. Kufanya nini? Kuwatesa watu wa kanisa. Lakini kumbe tumboni alishatengwa kuwa mtumishi wa Mungu, lakini huku anafanya kitu kingine. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Ninapokufundisha hivi, maana yake lazima na wewe utafakari ni mifumo gani iliyokupokea. Angalia Wafilipi 3 mstari wa 4 hadi wa 10. Angalia Wafilipi 3. Najaribu kukusomea maandiko ili ninapokuelezea uwe unafuatilia na kuangalia kwa kina. Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 10. Angalia maandiko yanavyosema. Au tuanzie mstari wa pili. Tuanzie mstari wa pili. Tuanzie mstari wa pili. Angalia mstari wa pili. Anasema jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Alafu anasema maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho. Wafilipi 3. Tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahali juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili. Alafu mstari wa 4, walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yoyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi. Alafu mstari wa 5, nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, Wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Alafu angalia, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Paulo anajielezea hapo. Alafu angalia anachosema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo, ili nipate Kristo. Ngoja turudie tena hapo mstari wa 8. Anasema, naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikafananishwa na kufa kwake. Haleluya, Bwana asifiwe. Unamwona Paulo anavyojielezea, anaeleza maisha ya mwanzo, anaeleza kama kuna mtu angeutumainia mwili, mimi ni zaidi. Maana kwa lugha nyingine anazungumza mtu akijivuna akisema mimi ni msomi, mimi ni zaidi. Alafu anaeleza kitu kingine kizito pale, anazungumza anasema, kwa habari ya kutailiwa, nalitailiwa siku ya 8, mimi ni Mwebrania wa Waebrania. Alafu anazungumza pale, anasema kwa habari ya kuishika Torati, mimi ni Farisayo. Yaani nilisoma Torati mpaka nikafikia cheo cha Farisayo. Huwezi kuwa Mkristo, huwezi kuwa Myahudi wa kawaida ukawa Farisayo. Farisayo ilikuwa ni cheo, wasomi, watu waliosoma Torati mpaka akafikia kiwango cha Farisayo. Anasema kwa habari ya kuishika Torati, mimi hapa ni Farisayo. Sasa angalia anachosema. Anasema kwa habari ya juhudi mwenye kuliuzi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Manake nilikuwa na juhudi kwenye kuliuzi kanisa, na kwa haki ipatikanayo na sheria moyoni wala sikuwa na hatia, kwa sababu hayo yote nimeyafanya. Na unajua kwa nini? Mtu akiwa Farisayo alikuwa anapewa heshima, alikuwa na heshima mpaka kwenye jamii ya Kiyahudi, akipita anaheshimika kwa sababu yeye ni msomi wa Torati, ndiye anatafsiri Torati, Farisayo. Lakini cheki, anasema heshima zote hizo na nafasi zote nilizokuwa nazo, anasema nilikubali nipate hasara, nikaviweka pembeni ili nimpate Kristo, ili nimjue Kristo. Na isi tu kupata hasara, anasema kwa habari ya mambo yote niliyaona kama mavi, kama uchafu, ili nipate Kristo, kwa sababu uzuri wa kumjua Kristo, anaelezea uzuri wa kumjua Kristo haufananishwi na chochote. Uzuri wa kumjua Kristo haufananishwi na maisha yoyote ya hapa duniani. Uzuri wake ni wa ajabu. Ndio maana Paulo alifika mahali akayaona yote aliyokuwa nayo mwanzo kuwa kama mavi, akapata hasara mambo yote. Sasa Wakristo wa leo hatutaki kupata hasara, tunamtaka Yesu na mambo mengine tushikilie. Tunamtaka Yesu na maisha mengine yaendelee, business as usual. Sasa sikiliza, kwa habari ya kumfuata Yesu ili ufaidike na mbingu, uliishi kusudi la Mungu, uyaone maisha ya mbingu duniani.
Lazima mambo yale ya zamani yaliyoletwa na mifumo uyaone kwako kama mavi, kama sala, uyaone kama uchafu, uyakatae, ufananishwe na kufa kwa Kristo. Maana yake ufe ili uwe hai. Utu wa kale na maisha ya zamani yafe. Na mtu anapofikia hapo, watu wa Mungu, hutaomba Mungu naomba upako, kwa sababu upako ni automatic juu yako, kwa sababu yale maisha ya zamani yamekufa. Sasa mwalimu, kwa nini umetueleza haya yote? Nilikuwa nakuonyesha uone kuishinda mifumo haikuwa la kazi rahisi kwa Paulo, haikuwa kazi rahisi. Ni kweli aliokoka, bali pengine kwenye Warumi anakiri, lile nilipendalo silifanyi, nisilolipenda ndilo nalifanya. Mifumo haikuwa kazi rahisi. Ndio maana unaona nyaraka zake alivyoziandika, ameandika zikiwa zinahitaji mabadiliko. Kanisa libadilikwe na lijengwe kwenye mfumo mpya wa kimungu. Ndio maana watu wanaofundisha juu ya kanisa kujengwa lazima watasoma sana nyaraka za Paulo, kwa sababu nyaraka za Paulo ndizo zinazoelezea mabadiliko ya kanisa. Kanisa linatakiwa kubadilikaje na lijengwe kwa namna gani? Maisha ya kanisa yanatakiwa kuwaje ndani ya nyaraka za Paulo, kwa sababu yeye mwenyewe alibadilishwa akawa vile Mungu alitaka kuwa. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Na hilo badiliko sasa ndio linamfanya mtu awe mtu mwingine. Kuwa mtu mwingine sio kusema sitaki kuwa mimi. Ni badiliko linalotokea kwenye maisha yako ambalo linakufunua uwe yule ambaye Mungu alimkusudia. Watu wakikuona wanasema, mbona tulimjua huyu mzinzi, muhuni, muongo, tulimjua huyu mtu wa kawaida sana, maskini, tapeli. Lakini wanashangaa kitu gani kimetokea? Mbona maisha yake yako tofauti na yale tuliyoyajua? Amekuwa mstaarabu, mtu aliyekuwa mwenye vurugu, mgomvi, mtu aliyekuwa na dhulumu vya watu, leo hazulumu tena. Amekuwa mstaarabu, amekuwa mtu mwema, amekuwa mtu wa kanisani, amekuwa mtu wa ibada, amekuwa na maisha fulani yenye mvuto. Na unajua badiliko likitokea, maisha yako yanaanza kuwavuta watu, yanaanza kuonyesha utofauti. Watu wanasikia lugha yako, wanaona lugha uliokuwa nayo kabla na ulionayo sasa ni tofauti. Kisha ona huo utofauti, kwa lugha ya kibiblia tunasema huyu amekuwa mtu mwingine. Haleluya watu wa Mungu. Sasa kuwa mtu mwingine maana yake nini? Kwenye kichwa cha somo tunaona kuwa mtu mwingine kwa kushinda vita ya utambulisho wako iliyobebwa ndani ya mifumo. Hasa nataka nikuelezee vitu vitatu hapa alafu tuombe. Cha kwanza ni kuwa mtu mwingine, cha pili utambulisho wako, na cha tatu vita ya utambulisho wako. Nataka nikuelezee hizi maana kibibilia alafu tuombe. Angalia, kuwa mtu mwingine maana yake nini? Tunaposema kuwa mtu mwingine tunamaanisha nini? Sababu unaweza kuwa unasema Mungu nifanye kuwa mtu mwingine, unaelewa maana yake? Kuwa mtu mwingine maana yake nini? Angalia, kuwa mtu mwingine ni kumruhusu Mungu abadilishe utu wako wa dhamani. Ni kumruhusu Mungu abadilishe utu wako wa dhamani, avunje mifumo inayopinga kusudi lake. Narudia tena, ndio naongea hapo. Kumruhusu Mungu abadilishe utu wako wa zamani, mkato, avunje mifumo inayopinga kusudi lake. Ni kumruhusu Mungu abadilishe utu wako wa zamani, abadilishe utu wa zamani, naweka mkato, avunje mifumo inayopinga kusudi lake, avunje mifumo inayopinga kusudi lake, avunje mifumo inayopinga kusudi lake, afanye upya nia yako, afanye upya nia yako. Manake pale pia ni mkato, mkato, afanye upya nia yako, afanye upya nia yako Na akujenge katika utambulisho mpya ndani ya Kristo. Afanye upya nia yako na akujenge katika utambulisho mpya ndani ya Kristo. Kwa hiyo unagundua kumbe kwenye utambulisho mpya huwa tunajengwa. It is not an accident. Sio ajali inatokea tu, unajengwa. Unajengwa. Hasa angalia, kuwa mtu mwingine ni kumruhusu Mungu abadilishe utu wa zamani, utu wa zamani, avunje mifumo inayopinga kusudi lake. Maana yake kuna mifumo inayopinga kusudi la Mungu, aivunje, afanye upya nia yako, afanye upya nia yako na akujenge katika utambulisho mpya ndani ya Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Hii ndio tunaita total transformation, badiliko halisi la kiujumla. Unabadilishwa rohoni mpaka kimfumo kabisa. Wakorinto wa pili ile sura ya 3, sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Hata imekuwa, Wakorinto wa pili 5:17. Lakini Waefeso 4:22 mpaka 24. Waefeso 4:22 mpaka 24. 22 nasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Sio utakatifu wa uongo, utakatifu wa kweli. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unagundua kuna utu wa zamani na utu mpya. Anasema utu wa zamani, utajuaje kama utu wa zamani bado una nguvu kwenye maisha yako? Kwanza, tamaa zenye kudanganya. Utu wa zamani umebeba tamaa zenye kudanganya, tamaa zinazokudanganya ambazo hujali neno la Mungu limesema nini. Utu wa zamani. Ndio maana hapa ameelezea wazi juu ya utu wa zamani. Anasema unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Kwa jambo la pili, unagundua utu wa zamani umebeba uharibifu ndani yake. Uharibifu. Mtu ambaye ana utu wa zamani, kuna maadili tu hawezi kuwa nayo. Maadili ya kiroho hawezi kuwa nayo kabisa, hawezi. Utu wa zamani unampaka fikra zake, mitazamo yake na lugha yake, ina vipaumbele vyake. Utu wa zamani. Utu wa zamani haujali kuhusu Mungu. Ndio maana anasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa. Huo utu mpya umeumbwaje? Anasema umeumbwa namna ya Mungu. Mtu akiokoka anatakiwa avue utu wa zamani, avue mwenendo wa zamani, avue maisha ya zamani, avae utu mpya. Hasa sio rahisi kuvua. Ndio maana kuwa mtu mwingine lazima umruhusu Mungu mwenyewe aanzishe mchakato ndani yako wa kimabadiliko, kwa sababu kuna maeneo huwezi kujibadilisha, huwezi, huwezi. Niamini ninachokwambia, huwezi. Hata ukitamani kuishi maisha, natamani kuishi maisha ya utakatifu, usipomruhusu Roho Mtakatifu huwezi, nakwambia huwezi. Wako waliojitahidi wakashindwa, huwezi. Lazima uruhusu Roho Mtakatifu aanzishe mchakato. Ndio maana watu wanapoanza kumpuzia Mungu, mchakato unakoma, wanabaki na majina ya kuwa hai, lakini maisha yameanza kurudi zamani.
Anabaki tu niliokoka, niliokoka miaka 2005, niliokoka miaka ya 94, niliokoka miaka 2010. Unamuuliza, tuyaone maisha, ule mchakato wa Mungu ndani yako wa kukufanya uyaishi maisha ambayo alikukusudia, uko wapi? Uko wapi? Wengi unakuta umekoma, ameishia kipawa cha kuhubiri, ameishia huduma ya kufundisha, amebaki na nafasi ya kanisani, lakini mchakato wa Mungu umekoma. Ndio sababu unakuta sasa unahubiri na unachokihubiri haukiishi, unafundisha unachofundisha haukiishi, unawaambia watu mpende Mungu, wewe haumpendi. Unaelewa kwa nini? Kwa sababu mchakato wa kukubadilisha ulishakoma. Umekoma. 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 Kwa sababu anayekubadilisha ni Mungu. Anaposema vueni, huwezi kuvua wewe. Ila mchakato ili uanze lazima uonyeshe ushirikiano. Mungu hawezi kukulazimisha. Mungu anataka ushirikiano. Umwambie Mungu, niko tayari. I'm ready, niko tayari Bwana. Ninaomba, ninaomba. Na Mungu ataona hatua unazochukua kama uko tayari. Ukiwa tayari, utakuwa tayari kujifunza. Kwa sababu mchakato wa kwanza Mungu anaofanyaga ni kukufundisha. Anaanza kukufundisha, anaanza kuachilia mafundisho, anaanza kuachilia mafundisho. Jukumu la kupenda mafundisho ni la kwako, sio la Mungu. Ni la kwako, kwa sababu mwanzoni hautapenda. Saa nyingine utasikia boring. Ukitakiwa kusoma Biblia unajisikia vibaya. Ukitakiwa kusoma vitabu vya kiroho unajisikia vibaya. Sasa lazima uamue. Uamue kwamba mimi ninataka kuwa mtu mwingine. Mchakato wa kunibadilisha uanze. Ndipo anaanza kukufundisha. Ukitegemea tu nguvu za Mungu, nisikilize watu wa Mungu. Ndio maana watu wengi wanahudhuria makongamano, pokea power, pokea nguvu za Mungu, pokea uweza. Anapokea nguvu za Mungu kwa sababu zinakutana na utu wa zamani, hazina mahali pa kukaa. Anakuwa na nguvu za Mungu ndani ya wiki moja, anakuwa na nguvu za Mungu ndani ya mwezi. Baada ya hapo huoni tena power kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha nguvu, na umegoma kumruhusu anzishe mchakato. Kuwa mtu mwingine ni kumruhusu Mungu alete badiliko la kukutoa wewe utu wa zamani, avunje mifumo inayopinga kusudi lake. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ukimruhusu ndani yako, hata ruhusu mifumo iendelee. Cha kwanza ataamsha wivu ndani wa kutokubali kuendelea na maisha ya zamani. Ya zamani. Ndio unakuta mtu paka analia, anasema mimi sitaki kuwa yule, sitaki kuwa yule wa zamani. Kwa nini? Kwa sababu amemruhusu Mungu ndani na mchakato umeanza. Sasa watu wengi wanapookoka, Roho Mtakatifu anaweka hiyo kiu, anasema nenda kanisani, nenda wapi, lakini wakifika kule ile kiu inazimishwa. Baadaye anaweka shauku ya kufundishwa, kuomba, kufanya, baadaye inazima. Unajua kwa nini inazima? Kwa sababu mifumo inajua kwamba ukiendelea kumruhusu Roho Mtakatifu, hiyo mifumo itavunjika. Mifumo ikivunjika, anatokea mtu mpya kabisa ambaye kwenye familia yenu hajaonekana, ambaye kwenye ukoo hajaonekana, ambaye inawezekana hata kwenye kanisa lenu watakuwa wanakuuliza, tunawafahamu watu waliookoka kwenye kanisa letu, lakini who are you? Wewe umetokea wapi? Wewe ni mtu wa wapi? Wewe unafananeje? Tunawajua watu wa kabila letu, lakini wewe ni wa wapi? Mbona tunaona nguvu, tunaona maisha, tunaona tabia, tunaona mwenendo, tunaona namna unaishi, mbona haifanani? Kitu gani kinawachanganya? Mungu amekufanya kuwa mtu mwingine. Ndio maana mruhusu Mungu katika Roho Mtakatifu akufanye kuwa mtu mwingine. Akikufanya yeye umewini. Nakwambia, akikufanya yeye umewini wewe. Akikufanya yeye umewini, umefanikiwa. Akikufanya yeye umefanikiwa kabisa, kwa sababu utu anaozalisha ndani yake unaanza kufanana na yeye. Ndio maana Biblia inasema ulioumbwa kwa mfano wake katika haki na katika utakatifu wa kweli. Maanake huko utakatifu wa kuigiza, tunakuona mtakatifu kwa sababu unaomba, kwa sababu unahubiri, lakini maisha yenyewe ya utakatifu hayako, hayako.
Na leo nataka nikueleze wazi, ukifuatilia saizi hata injili zinazohubiri utakatifu hazipo. Kwa sababu saizi watu hawako concerned na utakatifu, maadamu waishi maisha yaende bila kujali wanaishi kwenye mapenzi ya Mungu au nje ya mapenzi ya Mungu, mbele kwa mbele. Yaani ni mbele kwa mbele, ni mbele kwa mbele. Umeona? Na ndio maana mambo yamekuwa ni vurugu vurugu, vulululu, hayaeleweki, hayana mfumo. Saizi hata ukitazama hivi unashindwa kuchanganua, mpaka unajiuliza hii ni hybrid au ni nini? Mbegu hazieleweki. Mbegu ya Mungu ipi? Mbegu ya dunia ipi? Yaani ziko mchanganyiko. Unaiona hivi mchana mbegu ya Mungu, usiku mbegu ya shetani, kesho mbegu ya, yaani unaielewa, unaitafuta hii ni mbegu gani? Why? Kwa sababu mchakato huu wa mabadiliko. Unanielewa ninachosema? Ndio maana wale wanaosoma kwenye fundisho la wokovu wataelewa. Kuzaliwa mara ya pili inafanyika mara moja tu. Yesu anakuokoa, roho yako inazaliwa. Lakini kitu kinaitwa sanctification, utakaso, ni kitu ambacho ni endelevu. It is a process kabisa, utakaso. Kwa sababu kuna utakaso wa roho, kuna utakaso wa nafsi, na kuna utakaso wa mwili wako. Mwili wako mpaka uwe na uwezo wa kufunikwa na glorification, glory, utukufu wa Mungu, lazima kuna kiwango umetakasika. Utakaso wa nafsi sio wa damu ya Yesu peke yake, na neno linahitajika, kwa sababu kazi ya neno likiingia ndani linavunja vunja zile ngome zilizotangulia, kwa sababu neno la Mungu ni kama nyundo, likiingia ndani linapasua mifumo, alafu linaweka mifumo ya kwake. Kwa lile neno linaweza kutakasa. Ndio maana ukisoma Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndio kweli. Hiyo ni mchakato wa sanctification. Sasa unaona, ukisha kuokoka kuna mchakato lazima uendelee, utakaso. Lakini wengine wanafuatilia, ukifuatilia utagundua kuna mchakato mwingine unaitwa transformation, kubadilishwa. Sasa unaanza kubadilika kitabia, unabadilika namna unavyotenda mambo, unabadilika, inaitwa transformation. Lakini hatua ya mwisho kabisa utakuja kugundua, ziko hatua nyingi hapo, lakini kuna hatua ya mwisho kabisa inaitwa glorification. Tukiwa hapa duniani tunaanza kuax yale maisha halisi ya mbinguni, lakini hauwezi kuyapata katika uhalisia wake. Uhalisia wake utapatikana pale tutakapoachana na miili hii yenye udhaifu, kwa sababu miili hii inakufa. Lakini baada ya Yesu kuja tutavishwa miili mipya, ile glorification ndipo inakamilika. Unanisikia ninachosema? Na hapo ndio unasikia atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Glorification, utukufu. Tunavikwa miili yenye utukufu. Kwa ile kwamba umepokea, nimempokea Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hiyo sawa, umezaliwa mara ya pili. Sanctification inaendeleaje? Utakaso unaendeleaje? Transformation inaendeleaje? Vile ulivyokuwa mwaka jana kama ndivyo ulivyo sasa, manake hakuna mchakato unaendelea. Kwa sababu mwaka huu litakuwa useme kuna hatua nimesogea, kuna namna ninatembea na Mungu, kuna namna ninamuona Mungu. Ukiona uko vile vile, maana yake hakuna kinachoendelea. Ndio maana nakufundisha hapa kwa mzigo kwamba mruhusu Mungu aanzishe mchakato wa kukufanya kuwa mtu mwingine kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana kwenye mchakato huo ukiachana na transformation kuna mchakato unakufanya uwe Christ like. Unakuwa formed Christ like. Christ like manake unakuwa kama Kristo. Huyu mtu tunasema amekuwa matured. Wisdom, ongea yake, kuwaza kwake ni kama Kristo. Hauwazi tena kama yule mtu wa kawaida, kwa sababu unaweza ukaokoka lakini uko tu kwenye ngazi ya sanctification, hujafikia hata kwenye kuwa deformed, Christ like. Na lengo la Kristo ni kwamba tufikie kuwa kimo cha Kristo, sio tuwe vile vile siku zote. Ndio maana anaruhusu semina hizi ziwepo, mafundisho yawepo, makanisani tumwabudu yeye, ili tufikie kimo cha Kristo. Haleluya, watu wa Mungu, Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa ukisoma na Warumi 12 mstari wa 2 anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo unagundua kuwa mtu mwingine ni kugeuzwa. Angalia hiyo maana nyingine, kuwa mtu mwingine ni kugeuzwa. Kugeuzwa na kufanywa upya na Roho Mtakatifu kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Kuwa mtu mwingine ni kugeuzwa kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu kwa ajili ya makusudi ya nani? Ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo unageuzwa na kufanywa upya na Roho Mtakatifu kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Ndio maana nimekupea ule mfano wa Sauli mpaka akaitwa Paulo. Aligeuzwa na nani? Roho Mtakatifu. Kasome ile sura ya 9, nitakuelezea huko mbele. Sura ya 9, ngoja nikutajie tu. Sura ya 9. Matendo ya Mitume ile sura ya 9. Matendo ya Mitume ile sura ya 9. Angalia sura ya 9. Andika tu, sitakuelezea sana. Angalia ile sura ya 9. Sura ya 9, angalia ule mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 20. Mpaka ule wa 20. Lakini mimi nakusomea tu ule mstari wa 17. Wa 17 mpaka wa 20. Anasema Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona tena, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Sasa angalia mstari wa 21. Na anasema, na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Unaona? Wanashangaa kitu gani kimetokea. Kwa nini? Kwa sababu amefanywa kuwa mtu mwingine. Alifanywaje kuwa mtu mwingine? Sio tu kwa sababu alikutana na Yesu, ila kwa sababu Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Anania alipomwombea akajazwa Roho Mtakatifu. Mitazamo yake aliyokuja nayo ikafia pale, ikafia pale, ikafia pale. Wale wanafahamu, wale ambao walikuwa wanaokoka zile injili za mwanzoni, unakuta mwinjilisti anahubiri namna hii, alafu anasema wanaohitaji kuokoka. Unamuona mtu ameokoka namna hii, baada ya kuombewa Roho Mtakatifu akaingia ndani yake. Angalia kinachotokea, anasahau kama alikuja na baskeli, anaenda kukumbuka amefika nyumbani. Unaelewa nini? Saa ile anapopokea badiliko linatokea, anasahau hata alikujaje. Kama walikuwa wameshikana, wamekuja na girlfriend, walikuwa wamepanga tupitie kwanza hapa, tukitoka hapa tunaenda guest, kashasahau alikuja na nani. Anafika kule kashasahau hayo maisha. Huo mchakato ni wa nani? Roho Mtakatifu. Ndio maana kugeuzwa kuwa mtu mwingine ni kugeuzwa na kufanywa upya na Roho Mtakatifu kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Unaona, alipogeuzwa tu anaanza kuhubiri injili ya Kristo. Kitu gani kimetokea? Roho Mtakatifu amemfanya kuwa mtu mwingine. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kama umenielewa sema amina. Sasa angalia kipengele cha pili sasa, utambulisho wako. Utambulisho wako maana yake nini? Andika. Utambulisho wako maana yake nini? Andika. Utambulisho wako maana yake, tumetoka kwenye kuwa mtu mwingine. Utambulisho wako maana yake nini? Utambulisho wako maana yake nini? Utambulisho wako maana yake nini? Utambulisho wako ni maelezo au tabia au matendo au sifa. Maelezo, tabia, matendo au sifa zinazokuelezea wewe ni nani. Maelezo, tabia, matendo au sifa zinazokuelezea wewe ni nani, unatoka kwa nani, una thamani gani na umeumbwa kwa kusudi gani. Wow. Utambulisho wako, unaposema utambulisho wangu, utambulisho wangu, elewa hivi, utambulisho wako ni maelezo.
Tabia, matendo au sifa zinazokuelezea wewe ni nani, unatoka kwa nani, una thamani gani na umeumbwa kwa kusudi gani. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema sijui mimi ni nani, nimetoka kwa nani, nina thamani gani na nimeumbwa kwa kusudi gani, maanake kwa lugha nyingine hajui utambulisho wake. Mapenzi ya Mungu ni kujijua wewe ni nani, umetoka wapi, una thamani gani, umeumbwa kwa ajili ya nini. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Umeumbwa kwa ajili ya nini? Usipojua, maana yake unaishi kiholela, hauna utambulisho. Unaelewa maana yake nini ukikosa utambulisho? No one, hakuna mtu atathamini, hakuna mtu atajali. Nakueleza hivi kwa sababu na mfano kabisa. Kuna baadhi ya hospitali wanajua, sababu najua kuna hiki kitu kilitokea mahali, amepokelewa mgonjwa, lakini kwa sababu hana identity wanamuita mgonjwa asiyekuwa na utambulisho. Wakamweka pale, wakamtundukia tu drip. Ndugu anakuja kufahamu ni baadaye sana. Tumekuja kujua sisi ni baadaye sana. Anaenda kumuona, haikuchukua muda, wanashangaa kwamba kumbe huyu mtu ana ndugu. Wanambadilisha wampeleke private ward. Wanashangaa akiwa kwenye process ya kupeleka private ward, yule jamaa anatabasamu hivi baada ya kuwaona ndugu zake wamefika, anatabasamu hivi, kumbe ndiye anaondoka. Lakini kumbuka amepelekwa pale muda mrefu, with no identity, no one care. No one will care. Hakuna mtu atakayethamini wala kujali. Ndio maana nataka nikwambie, lazima ujijue wewe ni nani. Usisubiri mtu akwambie wewe ni nani. Lazima ujifahamu wewe ni nani. Ndio maana hata kwenye ulimwengu wa roho usiende. Ndio maana mtu anakwambia kwa mamlaka niliyopewa. Unajua wewe ni nani kwenye ulimwengu wa roho. Lazima ufahamu umeketi wapi. Unasema nashusha viti vya enzi, wewe umekaa kwenye kiti gani? Kwa sababu viti vinapiganaga na viti. Wewe huna kiti, unaenda kupigana na kiti, unanyoshwa. Sijui unanielewa ninachosema. Kwa hiyo mtu vile vitu kiviambia na kushusha, nashusha kiti cha enzi, kinapotazama hivi kinakuta na wewe umekaa kwenye kiti. Viti na viti vinagongana. Sijui unanielewa ninachosema. Unanielewa ninachosema? Ni sawa na hapa unasema kuna mzozo kati ya Tanzania na Uganda, alafu unanyanyuka hapo unasema unajua mimi ni Muhaya naishi Kagera pale karibu na Uganda. Kwa hiyo unasema naenda kupatanisha Uganda na Tanzania. Alafu unafika pale wanauliza hey, nimefika hapa namtafuta mheshimiwa rais wa Uganda. Ehe, we ni nani? Unasema mimi nimetokea kule Tanzania, mimi ni Mtanzania, naishi kule Kagera, mimi ni Muhaya. Kwa hiyo umekuja kufanya nini? Unasema nimekuja kupatanisha nchi hizi mbili. Nimekuja kuongea na rais ili tuweke mapatano. Sisi ni ndugu. Sisi wanakuambia we who are you? Unaelewa kwa nini watasema who are you? Wanachouliza nini? Utambulisho wako. Wakikusamea watakupiga viboko vichache alafu wakwambie rudi kwenu. Lakini wasema kusamea watakuweka ndani alafu watapigia ubalozi wa kwenu. Mwambie njoo uchukue takataka yenu hapa. Unaelewa kwa nini unaitwa takataka? Kwa sababu hakuna identity inayokutambua wewe. Huko watu hawaendi kunegotiate masuala ya kitaifa hivi hivi, wanaenda na utambulisho. Ndio maana utashangaa nakwambia mimi ni balozi kwa niaba ya rais nimetumwa. Why identity? Wewe unaenda unasema naenda kupatanisha falume, una utambulisho gani wewe? Tazame jirani yako, mwambie umeelewa mwalimu anachosema. Ndio maana utambulisho ni muhimu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana wakati wengine wanapambana na vingine, tafuta kutengeneza identity yako. Tafuta kujua Mungu, hivi mimi nilitakiwa kuwa na utambulisho gani? Kwa sababu ukiupata utambulisho, umepata vitu gani? Angalia, andika vitu vifuatavyo. Utambulisho wako umebeba vitu vifuatavyo. Moja, umebeba kusudi. Moja, umebeba kusudi. Utambulisho wako umebeba vitu vifuatavyo. Moja, kusudi. Mbili, dira au mwelekeo wa maisha. Dira au mwelekeo wa maisha. Tatu, thamani. Thamani yako imebebwa ndani ya utambulisho wako.
Thamani. Thamani yako. Nne, nguvu. Utambulisho umebeba power. Nguvu. Nguvu. Saa nyingine huongei maneno, kinachoongea ni utambulisho wako. Mtu anapita mahali anasema tunajua we ni nani, tunajua we ni nani. Unajua kwa nini wanasema tunajua we ni nani? Identity, utambulisho wako. Nguvu. Ehe. Sita, fikra au akili. Utambulisho wote una aina ya akili au fikra. Fikra. Na unajua fikra ulizonazo tunazijuaje? Ukiwa unaongea. Kwa mfano mimi ukija kuniambia, mwalimu, mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Mungu ameniita kuwa mfanyabiashara mkubwa, naanza kukusikiliza unavyoongea. Nasema inawezekana Mungu ameweka hiki kitu ila kimefunikwa, kwa sababu lugha unaoongea haitoki kwenye fikra za mfanyabiashara mkubwa. Yaani lugha unaoongea wewe inatoka kwa mtu fulani hivi. Yaani wewe ni kama dalali, wala sio mfanyabiashara. Ungesema wewe ni dalali sawa, kwa sababu lugha yako inaongea kidalali dalali. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwa sababu fikra huwa zinatengeneza aina ya lugha ambayo mtu anaongea. Kwa ukitaka kujua fikra za mtu, mruhusu aongee. Wala usipambane naye. Sababu mtu akitulia, ndio maana kutulia ni muhimu sana. Ukikutana na watu wanaokuzidi uwezo, jifunze kutulia. Kwa sababu ukiongea sana wanakusikiliza. Alafu wanasema, ah, tulikuwa tumejipanga kumshirikisha mambo haya, cheki anavyoongea. Huyu mtu ana uko ameshakupima we ni nani kwenye mazungumzo tu. Alafu anaacha. Unaongea unaongea, watu wametulia hivi, unasema wananisikiliza. Pepe, unajua bwana, unajua mimi, hey, natokea Sengerema Mwanza. Hey, wanakusikiliza. Wanasema ah, yani tulivyoelekezwa kwamba huyu mtu ni wa maana, mazungumzo yake tu yanaona hamna kitu hapa. Kwa saa nyingine ukijiona utoshi, jifunze kunyamaza kimya, kwa sababu ukinyamaza kimya hakuna mtu atakayejua una viwango gani. Na ukinyamaza kimya, wewe umekaa tu hivyo umefyumu, alafu umepiga suti yako vizuri, watu watakuheshimu. Wakikwambia changia, unaambia it is okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Unaogopa, unazuia wasije wakapima kiwango chako, kwa sababu ili wajue kwamba huyu mtu yuko loaded. Unajua kuna ile wanasema huyu mtu ni hazina, tunaweza kuwa naye karibu. Wanasikia unavyoongea, unachoongea kinatafsiri ulichobeba, kinatafsiri uwezo wa kifikra. Huwezi kuwa na uwezo wa kifikra mkubwa alafu ukaongea vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo ndio maana saa nyingine ukiona umekaa na watu ambao huwajui ni wakina nani, jifunze kunyamaza. Kaa kimya hivi. Kwa sababu kimya nacho ni kuongea. Unatulia yani, hata kama huna utulivu, jifunze kuwa na utulivu. Wakikuongelesha unawaambia bado nawasikiliza, bado nawasikiliza. Wanatoka pale wanakusifia yule jamaa ni kichwa kweli kweli, hatujui hata ana uwezo gani, katusikiliza. Kwa hiyo wakati unawasikiliza unawapima wanavyoongea, unapima unasema, hapa nisichangie kitu taalibu. Unawasikiliza, ukishawasikiliza unawajua, unaenda kuanza kujifunza. Usiongee kitu, unaweza kuanza kujifunza. Nawezaje kuongea na watu kama hao? Kama wewe umeokoka unaomba, unaanza kumwomba Roho Mtakatifu nisaidie. Hii mijamaa ina uwezo mkubwa wa kiakili. Naongeaje nao? Unaanza kujitrain. Ukija kuzungumza, wakikusikiliza hivi wanasema wow, tunaweza kushare mambo. Hujai kuona mtu akifunua tu kinywa anaanza kupewa fursa? Yaani kaongea tu anapewa fursa. Kaongea maneno machache anapewa fursa. Kuna mtu kaongea mengi hapewi chochote. Anajaribu kuambia nahitaji mkono wa shirika, wanamtizama tu. Unasema watu wengine bwana wana ubaguzi. Hawana ubaguzi, wameshaona kichwani kuna matakataka. Tukikupa mkono wa shirika unaenda kuharibu. Ndio maana utambulisho wa mtu ndani yake umebeba fikra. Fikra. Fikra zako watu wanaweza wakajua we ni nani. We ni nani.
Ndio maana wale wanaosoma kwa mfano mambo ya kisiasa na nini au ya vitabu hivi vya wanasiasa, utakuja kugundua kuna vitu vinaitwa fikra za Mwalimu. Unajua anazungumza mambo ya Mwalimu Nyerere. Kwa nini unasema fikra za Mwalimu? Hapo wanaanza kumueleza alikuwa nani. Manake unamsoma Mwalimu alikuwa nani. Fikra. Kwa fikra zilimuonyesha yeye ni nani. Kwa wengine anakuambia sasa tunataka kujua huyu mama huyu yukoje. Wanasubiria unavyoongea, wanakupa fursa, ongea. Mama, watu wamekuja kutembelea nyumbani kwako, you start speaking. Unaongea wewe. Wanakusikiliza. Umemaliza kuongea, hapo asema asante sana mama, tunashukuru tumekusalimia. Hawana cha kusema sababu wamegundua fikra zako hizi. Wanakuambia huyu ni kunguru na sisi ni tai, hatuwezi kuruka pamoja. Tumwache kwenye kunguru wenzake. Unajua kwa nini kunguru na tai hawaruki pamoja? Kunguru anakula mizoga, tai anakula mawindo. Sasa umekutana na watu wenye fikra za mawindo, wewe una fikra za kunguru kula mizoga. Yaani mzoga ambaye hujui ameua, unasema ndio huo huo nitapata. Yaani mtu ambaye unahitaji mwingine ashughulike, alafu wewe ufanye nini? Ule. Wanazingalia tu fikra, wanajua kunguru huyu. Alafu sisi tai tunaruka anga za juu, hatuwezi kutembea naye. Mwalimu, kwa nini unatufundisha hivi? Najaribu kukufundisha ndani yako kuamsha kitu. Wewe ukiwa umeokoka, wewe hutaki kuwa mtu wa kawaida, unatakiwa kuwa mtu mwingine kabisa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jambo la saba, jambo lililobebwa la saba. Hey, mmoja ananielewa anasema, mwalimu, hiki mbona kimekuwa kizito? Ndio hicho hicho ukielewe. Unaweza ukawa unasema fungua milango Bwana, utambulisho wako hauruhusu hiyo milango unayoomba afungue. Jambo la saba, la sita, la saba. La sita ni mamlaka. Utambulisho wako umebeba mamlaka. Hilo ni jambo la sita. Sawa. La saba, utambulisho wako umebeba kibali. Kukubalika au kutokubalika kunatokana na utambulisho ulionao. What is your identity? Kwa kuna watu wanakubalika sio kwa sababu ni bora sana kuliko wengine, ila kwa sababu ya utambulisho wao kabisa ndio unaofanya wakubalike kabisa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, adui akishambulia utambulisho wako ameshambulia kusudi. Akishambulia utambulisho wako ameshambulia thamani yako, amekuondoa kwenye dira. Ukisikia mtu anasema sijui nielekee wapi, sina dira, sina mwelekeo kwenye maisha yangu, kwa lugha nyepesi, hajui utambulisho wake. Kwa sababu mtu aliye na utambulisho wake, ndani ya utambulisho kuna dira, anajua nini cha kufanya. Dira maana yake unajua wapi kwa kwenda, unajua nini cha kufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo utambulisho wako ukipigwa vita, na ndio maana vita ya utambulisho ni kubwa, kwa sababu ukipigwa vita ni ili usiyajue haya. Mtu aliyepigwa vita utambulisho wake hajui kusudi la maisha yake, hajui dira na mwelekeo wa maisha yake, hajui thamani yake. Yaani yeye amejiachia achia tu, hajui thamani yake. Ndio maana angalia, hata kama mke ameolewa, asipojua utambulisho wake, ni rahisi tu ukakuta mwanamke aliyeolewa kabisa au mume aliyeoa anazini na wanaume wengine, anazini na mwanamke, anazini na vijana wengine, mwanaume anazini na mabinti wengine. Why? Hajui identity, kwa sababu utambulisho unaweka mipaka. Utambulisho una nguvu ya kukudhibiti kwamba siwezi kufanya hiki. Ndio maana unamuona kuna mwingine ni kiongozi wa nchi, huwezi kumkuta kwenye mgahawa. Unajua kinachomzuia kwenye mgahawa ni nini? Kwamba yeye sio binadamu? Ni binadamu. Kinachomzuia aina ya utambulisho alionao. Hamruhusu kula kwenye mgahawa, hamruhusu, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo ndio unagundua sasa, waziri mkuu angetamani ale kwenye mgahawa, lakini hawezi kula. Kinachomzuia nini? Utambulisho wake.
Kusudi alilobeba, nchi, serikali, mawaziri wote wako mgongoni kwake, utekelezaji wa serikali uko mgongoni mwake. Kwa vitu alivyobeba, majukumu aliyobeba, kusudi alilobeba linamzuia, hawezi kufanya chochote, hawezi kuonekana popote, hawezi kuwa ovyo ovyo, hawezi. Ukiona we ni wa ovyo ovyo popote upo, lelelele, chochote unakula, kila kitu unafanya, lelelele, yani wewe unakunywa bia, unakunywa gongo, unakunywa nini, hata hujui kama mwili wako una figo, figo zako zenyewe za uzeeni, and you are going, unakunywa, unakula, unafanya nini, unaona hujui, wewe hujijui wewe ni nani. Kwa sababu mtu anayejijua anajua ale nini. Vyote ni vitamu, vyote vinafaa, lakini sio vyote vikufaavyo wewe. Vitu vyote vyaweza kuwa halali, vyaweza kuwa halali, lakini sio vyote vinakufaa wewe, kwa sababu ya aina ya identity uliyobeba. Aina ya identity. Ukiona mtu anavaa tu nguo, ukimuuliza kwa nini umevaa hii, hana sababu. Akwambia tu nimejisikia, nilimwona fulani amevaa na mimi nikavaa. Unajua kabisa hajijui huyu. Anayejijua anajua avae nini, asivae nini. Ukiona anaingia kila saluni, anasuka kila aina ya msuko, anatengeneza nywele kila aina ya matengenezo, hajui hata namna yake ya kutengeneza nywele, kwamba mimi siwezi kutengeneza nywele kwa namna fulani, tatengeneza kwa namna fulani. Why mimi ni mtu fulani? Why mimi nimeitwa hivi? Why mimi nimebeba hiki? Why mimi niko hivi? Why mimi ni... Kwa hiyo kule utambulisho wake unaamua mpaka anavyojitengeneza. Sasa muangalie jirani yako, muulize, wewe ulivyojitengeneza umejitengeneza kama nani? Jina la Yesu libarikiwe. Umejitengeneza kama nani? You know, hajui, hafahamu, hajui yeye ni nani. Ndio maana unamuona sasa kijana amevaa, anatembea, hajui yeye ni nani. Anaweza akatoka tu. Ndio unaweza kumkuta mtu yuko nyumbani ametoka na kifua wazi, hajui yeye ni nani. Ametoka na kizibao, hajui yeye ni nani. Kwa sababu kuna aina ya watu utambulisho wao, hata namna ya kuvaa, namna ya kukaa, namna ya kula. Angalia ulivyokaa kwenye darasa hili, mtazame jirani yako alivyokaa, muulize, utagundua tu aina yake ya utambulisho, amekaa kama nani. Sijui unanielewa. Wafalume wanakaaje? Viongozi wanakaaje? Walioitwa wanakaaje? Namna unavyosikia, namna unavyopokea, namna ulivyokaa inaamua who are you, wewe ni nani? Wewe ni nani? Ukishajua wewe ni nani, kuna namna ya kukaa. Ukishajua, muulize umekuja saa ngapi, utajua tu utambulisho wake. Mtu anayejua utambulisho wake anajua muda huu natakiwa niwe wapi, muda huu niwe wapi, muda huu niwe wapi. Ukijua kwamba yani amekuja hapa kama bahati nasibu, kwamba nilijikuta tu shughuli zangu sina leo, kwa hiyo nimeibukia, tayari unagundua hajui. Jina la Yesu libarikiwe. Nani amenielewa mpaka hapo? Umenielewa mtu wa Mungu? Mwalimu, kwa nini unafundisha hivi? Maana yake jifunze. We kuna vitu unaomba, unasema Mungu, mbona sina hiki? Who are you? Hilo la kwanza. Mungu, mbona sina hiki? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa sababu hata mbinguni hatuendi tu kusema nilihubiri, nilitoa pepo. Atakuuliza who are you? Hujasoma eh? Mathayo 7:21. Mathayo 7:21 ndio namaliza. Hujasoma kwamba mbinguni unafikiri unaenda kwa kuwa unasema rababababa rabababa, pepo toka, shetani achia. Sikiliza Mathayo 7. Mathayo 7:21. Hauendi bila identity, hauendi bila utambulisho. Mathayo 7. Mathayo 7:21. Mathayo 7:21. Mathayo 7:21 mpaka ile 23 tunamalizia. Watu wa Mungu, vumilia. Nimekwambia kesho tutakuwa na maombi ya mfungo. Kwa hiyo vumilia, sikiliza hii dozi, afu itakusaidia kuelewa. Na uanze kujiquestion kuanzia leo. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Mtu kama mimi, mtu kama mimi. Naweza fanya hiki, naweza tenda hiki. Mtu kama mimi, wewe, mtu kama mimi. Yes. Una lazima ujue wewe ni nani. Angalia Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka ule wa 23. Anasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Tuanzie mahali pazuri. Mahali pazuri, hapa mahali pazuri. Ngoja, tuanzie 18. Si tunazungumza utambulisho Bwana, tuanzie 18. 18 unasemaje? Tuanzie 15. 15. Rudi 15. Hii itakaa vizuri. 15. Tukianzia kule mbele ndio tutakuwa tumefupisha. 15. 15 mpaka 23. Mistari 8 ina sound vizuri. 9 hii. Angalia maandiko yanasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Alafu anasema mstari wa 16, mtawatambua kwa matunda yao. Kuna kitu kitawatambulisha. Nini? Matunda yao.
Anasema, je, watu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Mstari wa 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Mstari wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Anasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi. Angalia hiyo sentensi, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Anasema kazi yangu mmefanya, wala sina shida na hilo. Hawabishi, walitoa unabii kweli, walitoa. Walitoa pepo mwalimu kweli, walitoa. Walihubiri injili kweli, walihubiri. Lakini Mungu anasema, Yesu anasemaje? Sikuwajua ninyi. Sikuwajua. Yaani nyinyi tangu mnatoa mapepo, mimi sikuwahi kuwajua. Mimi nilikuwa najua tu mnafanya show time pale duniani, lakini huku hamtaki kuja. Sikuwajua kabisa. Kwa sababu mngetaka kuja huku, nina principles za ufalme wangu. Haujiuji tu kwa sababu unafanya cha kwangu. Unakuja kwa sababu na identity. Huku kunahitaji vazi la harusi, mimi ndio bwana harusi. Unakujaje bibi harusi hujavaa vazi? Alafu nataka nikuingize kwa sababu tu umefanya shughuli zote ambazo bibi harusi walifanya. Haiwezekani. Huna utambulisho. Kwa watu wengi wanatumika, wanafanya vizuri, wana vyeo kanisani, wanatumika, ni Wakristo wa muda mrefu, lakini hawajiulizi tunajulikaneje kwa Mungu. Mungu akituona anatuonaje? Ni utambulisho gani tunao? Ni utambulisho gani? Kwa sababu kutumika ni kitu kingine, kusali ni kitu kingine, kuhubiri ni kitu kingine, identity ni kitu kingine. Utambulisho wako ni upi? Mbingu zinakutambuaje? Unajulikaneje? Leo hii hapo ulipokaa, Yesu akitokea, unaenda mbinguni? Ndio swali. Yesu huyo hapa. Hivi nyinyi hamjui? Hakuna ajuaye saa wala siku. Na hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hapa tuko kwenye semina hapa hapa sasa hivi anatokea. Unaenda wapi wewe? Umebeba watu moyoni, hutaki hata kuwasamehe. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe unafikiri tu maombi peke yake yanakupeleka. Maombi hayakupeleki mbinguni kabisa. Na ukienda mbinguni kule hakuna maombi. Kule mbinguni kuna kuimba tu na kusifu. Hakuna maombi, hakuna kukemea pepo wala kutoa unabii. Hivi ni vipawa Yesu aliviacha hapa ili visaidie kujenga ufalme wake. Vipawa hivi Roho Mtakatifu ametupa ili visaidie kulijenga kanisa lake, lakini sio guarantee ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni kunahitaji identity, utambulisho, wana wa ufalme. Lazima uwe mwana wa ufalme, lazima uwe uzao wa Mungu, lazima uishi maisha yale ya Mungu duniani. Na ndio maana ukijua hivi hutafanya mzaha, hutafanya mchezo, hutafanya mchezo kabisa. Pamoja na Mungu kukubariki vyote, utazingatia sana kwamba ninaenda wapi baada ya kifo, nini maisha yangu baada ya kuondoka duniani, maisha yangu yakoje? Naondoka na utambulisho gani? Tunaweza kukuzika hapa hata tukaleta kwaya zikaimba usiku kucha kanisani kwenu au nyumbani kwako, tukaimba mpaka watu wakasema amezikwa vizuri, alikuwa mtu wa Mungu. Siri yako na Mungu. Hapa angalia, Yesu anasema. Unajua watu watauliza hivi, Yesu ametoa unabii, usifikiri alitania. Ndivyo ilivyo. Sio kila anayesema Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni. Maana yake nini? Sio kila anayesali ataenda ufalme, ataingia. Sio kila anayesali ataingia. Sio kila anayehubiri ataingia. Utambulisho wako ni upi? Nimeona niongee ili kwa mzigo sana. Utambulisho wako ni upi? Ndio maana shetani anapigana vita na identity yako, kwa sababu anajua akikuvuruga tu huendi kokote. Akikuvuruga tu umekuwa wake. Hujai kujua kama mtu anaweza akawa mhubiri alafu akageuka akawa agent wa shetani. Yaani ulikuwa mhubiri kabisa, lakini napandwa mbegu nyingine ndani. Hujawahi kujua hilo? Kasome maandiko. Hujawahi kuona? Anasema nilikupanda ukiwa mti mwema, umegeukaje wewe kuwa mti mwitu? Umegeukaje? Kwa hiyo kuna uwezekano wa kugeuka. Kugeuka tunaita ukengeufu. Kugeuka tunaita kubadilika.
Utambulisho unapoteza. Mimi nakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Huyu Mungu anayezungumza na wewe akutengenezee utambulisho ambao hautamuona tu duniani, na ukiondoka duniani Mungu awe Mungu wako. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kuna vitu unaviona ni vigumu ni kwa sababu vimezuiliwa tu. Identity yako ni ipi? Ukibeba utambulisho wako kuna vitu vinafunguka. Huwezi kukaa kuishi kifalme wakati utambulisho wako ni wa kitumwa. Haiwezekani. Huwezi kuwa huru wakati utambulisho wako ni wa kutumikishwa. Haiwezekani. Ukiwa mtumwa umevaa na vazi la kitumwa, maana yake huwezi kuwa huru kabisa. Ndio maana ili uwe huru lazima upate new identity. Ndio maana hapa nikiwa nafundisha hivi, azimio kubwa la kwanza, mtu anapojali juu ya utambulisho wake na anapojali kuwa mtu mwingine, hatua ya kwanza ya kutafakari ni juu ya maisha yake ya kiroho. Ana mahusiano gani na Mungu? Hiyo ndio first priority ya kwanza. Ana mahusiano gani na Mungu? Na hapo ndipo watu wengi wana mess up. Nimeona watu wengi wakifika kwenye mikutano, kilichompeleka tu ni kuponywa ugonjwa. Kwa hiyo hata akiambiwa wanaohitaji kuokoka, unafikiri mtu anaokoka, kumbe kwa kweli amepita mbele aombewe ugonjwa. Ukija kumuuliza baadaye, ulikuwa unaokoka? Anasema mimi nilikuwa naombewa nipone, nimekuwa silali siku hizi ngapi? Sijui unanielewa ninachosema. Kwa unagundua wanaokubali kumpokea Yesu ni mpaka wameelewa. Sikiliza habari hii njema ya ufalme wa Mungu. Hauwezi kuingia kwenye ufalme wake kwa sababu tu ya kuwa Mkristo wa miaka mingi. Unaingia kwenye ufalme wake kwa sababu umejulikana naye, umekubali kumpokea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukubali kabisa kutoka moyoni kwa kumwamini yeye kwamba ayatawale maisha yako, na umekubali kuwa tayari kufanyiwa mchakato wa kimabadiliko, uanze kufanana na Kristo. Umeamua kabisa kumfuata Kristo, umeamua kuitupa dunia pembeni na kusema Kristo ndiye maisha yangu. Umeamua Kristo aishi ndani. Hapo ndipo kwa hakika ile mbingu hautaikosa, kwa sababu utambulisho tunaupokea kwa imani. Ndio maana watu wengi unaona saizi unapambana na mifumo, umekuwa unaombewa mara kwa mara, unasema mimi nina vita, mimi nina vita. Cheki mahusiano yako na Mungu. Mungu akiwa na uhusiano mzuri na wewe, kuna vitu utagombana navyo. Yeye anapigana vita yako, yeye anakuwa mtetezi wako, yeye anakuwa mlinzi. Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako? Mungu akiwa upande wako, ni pepo gani litakuwa juu yako? Mungu akiwa upande wako, ni mizimu gani itakuwa juu yako? Mungu akiwa upande wako, ni mashetani gani atakusumbua wewe? Kwa sababu Mungu akiwa upande wako, hata ruhusu kitu chochote kikuguse. Alafu yeye anyamaze. Hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza. Ndio maana kuna aina ya watu hata kama hawajaomba Mungu nifunike kwa uwepo wako, lakini ile wana mahusiano na Mungu aliye hai, wana uhakika na usalama wao wa maisha yao. Ndio maana unapoona kuna vitu vinakusumbua, cheki identity, mahusiano yako na Mungu yakoje. Sishie kusema mimi ninaomba, mimi ninasali, mimi nina cheo. Relationship, mahusiano. Wewe na Mungu mkoje? Wewe na Mungu mkoje? Ndio maana unaona mahali pengine wakasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Tumpate wapi mtu kama huyu? Do you know kwa nini wanasema tumpate wapi mtu kama huyu? Maana yake Mungu unayekaa naye hawezi kunyamaza kimya. Kinachofanya Mungu wetu aonekane mdogo ni sisi tumejiweka mbali na yeye. Hatutaki kuwa na mahusiano naye. Tunataka vitu vya Mungu, hatumtaki Mungu. Ndio sababu tunakwama, tunahangaika. Wazee wa zamani walikuwa wakiokoka, kwanza walikuwa hawezi kusikia injili kwamba leo kutakuwa na maombi ya uponyaji. Husikii vitu vya namna hiyo. Walikuwa wanasikia tu leo tuna ibada ya kumwabudu Mungu, leo tuna ibada. Mkiwa mnamwabudu Mungu aliye hai. Ulikuwa usikia wanakuambia njoo kwenye fellowship tukemee mapepo. Hakukuwa hizo issue. Lakini leo wai Kwa sababu watu hawamtaki Mungu. Ukimpata Mungu umepata maisha. Ukimpata Mungu umepata mwelekeo. Ukimpata Mungu umejipata wewe. Kwa sababu Mungu ndiye aliye na maelezo ya wewe ni nani. Ukimpata Mungu umejipata wewe. Ukimpata Mungu umepata utambulisho wako. Ukimpata Mungu umepata heshima ambayo kiumbe chochote hakina duniani na mbinguni. Mungu anajipunguza, anakuja kukaa ndani yako ili atembee na wewe, aone kupitia macho yako, aguse kupitia mikono yako, atembee kupitia miguu yako, aongee kupitia kinywa chako, asikie kupitia masikio yako. Unaona huyu Mungu heshima aliyokupa, kwa nini unamkataa? Kwa nini haumtaki? Mungu anataka aishi na wewe. Kama ni mwanafunzi akienda shule aende na Mungu, akilala alale na Mungu, akitembea na Mungu, akiongea na Mungu, akiona ni Mungu anaona, akiongea ni Mungu anaongea, akitembea ni Mungu anakanyaga ardhi kupitia miguu yake. Ayayayayayaya. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Kama unanielewa sema amina, sema amina. Kama unanielewa sema amen. Kwa nini? Kwa nini unajichelewesha? Kwa nini unazimisha mchakato? Wengine Mungu anawafuatilia mpaka kwenye ndoto. Anakuambia mwanangu, mwanangu, rudi. Akiona usikii sauti yake, analeta mpaka picha ya mchungaji wako. Unasema leo mchungaji nimemuota. Analeta mpaka picha ya mhubiri. Anakuambia mwanangu, mwanangu, rudi, rudi. Mimi nakupenda. Mungu anatupenda jamani. Upendo wake haujawahi chuja. Hatupendi kwa sababu ya mema. Anatupenda hivi hivi tulivyo. Anatuthamini sana. Anatujali. Mungu anakupenda. Yaani ukiwa baa anakupenda. Uko guest bado anakupenda. Yaani unazini, mapepo yanasema tumnyonge hapa hapa, Mungu anazuia. Hata uombi, Mungu anazuia kwamba asiwawe huyu, bado nina shida naye, bado nina haja naye. Unatembea kwenye gari ya ajali imepangwa, watu wanataka kutoa kafara, gari inaenda kupita mahali wametegeshewa kwamba mlitakiwa mpate ajali mfe, lakini kwa sababu ya pendo la Mungu lisilo na mipaka, anasema pamoja na kwamba ametegeshewa hii ajali, ametoka kufanya dhambi, lakini mimi sifurahii kufa kwake mwenye dhambi. Huyu ni chombo changu, hatakiwi kufa kabla hajanipata mimi. Mungu anatupenda, watu wa Mungu. Mungu anatupenda. Why? Kwa nini tunacheza cheza wakati Mungu anatupenda namna hii? Kwa nini tunajiachia tu? Mungu anatupenda. Wewe unatamani umuone Mungu. Mungu anatamani ajifunue kwako kuliko wewe unavyotamani. Anatamani dunia ijue uwepo wake kupitia wewe. Anatamani familia yako iokolewe kupitia wewe. Anatamani watoto wako wamjue Mungu kupitia wewe mama. Hivyo hivyo anatamani ajifunue, dunia iseme yes, huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Mungu. Lakini anajifunuaje kama wewe umpi nafasi? Anatamani kanisani kwako Mungu atokeze, watu waseme tumemwona Mungu, lakini kupitia wewe. Kwa nini umpi nafasi? Kwa nini unashindwa kumwambia I total surrender to you, O Lord. I surrender to you. Mimi na surrender kwako. Yote na kutolea wewe Bwana. Yaongoze maisha yangu kuanzia leo. Yatawale. Nipeleke kule unakotaka wewe. Kwa sababu wewe unajua ulinitoa wapi. Umenileta duniani wewe. Nipeleke. Nipeleke. Nipeleke kwenye ile hatima. Nipeleke kwenye yale maisha. Kwa nini unashindwa kusurrender? Kumpa Yesu maisha yako. Unasema Yesu kidogo na vitu vingine kidogo. Amua kuanzia leo kwamba I surrender to you, O Lord. Nakupa kila kitu wewe. Hautapoteza, ila utakuwa umepatikana kwenye uwepo wake. Orabashandarabasi mandorobosikiri.
Ndio maana tunakuwa na temporary healing. Tunakuwa na uponyaji wa muda mfupi, miujiza ya muda mfupi. Why? Tumemkataa Mungu, tumemweka pembeni. Ukimpata Mungu umepata full package of your life, package yote ya maisha yako. Umepata direction, umepata maisha. Mungu atakuwa na wewe duniani, atakuwa na wewe mahali ambapo wanadamu wote hawawezi kuwa na wewe. God will be there. Ukiondoka duniani hapa tutakuzika, wapendwa wako tutalia, lakini tutaishia kumwaga udongo kwenye kaburi. But God will be there. Mungu atakuwa pale. Hutakuwa mpweke hata uko uendako. Utazungukwa na malaika, utazungukwa na Mungu aliye hai. Maana yake uzima wako hauishii hapa. Uzima wako hata baada ya maisha haya utakuwa naye. Kwani tunamkataa huyu Mungu huyu? Kwa nini tunamweka pembeni? Arabashandarabasia. Simama kwa miguu yako. Rimandarabasandarabakорabashia. Rindo robosikiriandarabasaka. Korabashandarabakorabasia. Rimandarabasandarabakорabashia. Rikandarabashandarabakорabasaya. Ninataka tuombe mbele za Mungu. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Hata wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, ukimpata Mungu
Unifinyange,
umepata maisha.
unifinyange,
Yes, Lord.
unifinyange,
Nataka nikuongoze haya maombi, usiondoke.
finyange, unifinyange, unifinyange,
Oh. Korabashandarabasi. Korabashandarabasia.
unifinyange, unifinyange, nifinyange, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, oh, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange. Oh. Wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange. Come on, come on. Nifinya. Wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange. Oh, nifinyange. Oh, wakinitazama wakuone wewe Bwana, unifinyange. Oh, yes. Nifanye kama wewe unifinyange.
Yes.
Oh, oh. Oh, nifanye, oh,
Kama
wewe finyange. Oh, inua mikono yako juu. Tamani kufinyangwa jioni ya leo. Tamani kugeuzwa. Wakini wafanye Yesu nifinyange, ninakubali, oh, Yesu wakuone wewe.
Unifinyange. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa unyenyekevu. Unaweza kuongea naye, unaweza kumwambia Bwana, I total surrender to you. Na kama ndani yako unasikia kwamba mwalimu, mimi sina mahusiano mazuri na Mungu na sina uhakika hata kama leo hii Yesu akija, sina uhakika kwamba nitaingia. Natamani kutengeneza haya mahusiano, Yesu aniokoe na mchakato wa kunibadilisha uanze ndani yangu. Unasikia kitu cha namna hiyo, unaweza ukasogea mbele. Unasikia toba moyoni, unaweza ukasogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Wakati wengine wanaomba, unasikia kuomba kutengeneza mahusiano yako na Mungu, kwamba ni kweli ninasali lakini sina uhakika yanayoendelea maishani mwangu, naelewa mimi sina uhakika Yesu kwamba akija leo hii naweza kwenda naye, sina uhakika. Sogea hapa mbele, usiogope. Sogea hapa mbele. Nimesikia kusema hicho kitu. Sogea hapa mbele. Una kipawa kizuri sawa, una utumishi mzuri sawa, lakini vipi mahusiano yako? Vipi maisha yako ya wokovu? Sogea hapa mbele na usiogope. Sogea, sogea. Simame hapa, sogea. Sogea hapa mbele. Naelewa kitu ninachokisema. Unasema natamani kutengeneza mahusiano. Yesu, kae na mimi. Mungu, kae ndani yangu. Sogea hapa mbele, usiogope. Na utaona kinachotokea. Yesu anakupa amani, Yesu anakuokoa. Sogea hapa mbele, usiogope. Usiogope. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Unahitaji kutengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu aliye hai. Sogea hapo mbele, simama, sogea hapo mbele. Yes. Huo ni mwito wa Roho Mtakatifu. Kiona unasikia hivyo ndani, Roho Mtakatifu anakurejesha, anakuita, anakuita ndani yako, anakuita, anakuita kwambia mwanangu rudi, mwanangu rudi. Yes, haupiti mbele kama kawaida. Hii ni saa ya matengenezo. Mahusiano yako na Mungu yakianza, maisha yameanza. Orabashanda. Hata uliyeko nyuma, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Wewe uliyeko mbele, weka mkono mmoja kifuani, alafu mmoja inua juu. Mkono mmoja kifuani, mkono wa kulia kifuani, wa kushoto inua juu. Yes. Orabashanda. Funika macho yako. Kule nyuma unaweza ukainua mikono yako yote juu. Tunaenda kuungana na wenzetu hawa, tunaomba. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya video na mtandao, fuatana na sisi maombi haya. Maanisha kutoka ndani. Na saa nyingine kama umewahi kuokoka, mlioko hapa mbele umewahi kuokoka kabisa? Ambaye hajawahi kuokoka nipungie mkono namna hii. Yaani hajawahi kuokoka, nipungie mkono namna hii. Yes. Nyinyi hapo, wewe. Yes. Basi hamna shida. Wote hapa ambao sala hii tutakapokuwa tunaifanya, unatengeneza mahusiano yako na Mungu aliye hai. Unamruhusu Mungu kuanza mchakato ndani yako kwa upya. Mungu akisamea na sahau, usirudi nyuma tena, usirudi nyuma tena. Mwambie Roho Mtakatifu, I total surrender. Najisalimisha kwa ujumla. Amen. Sasa angalia, nyanyua mikono yako juu, funika macho yako, fuatana na mimi maombi haya. Na ninaiona ndani yangu nguvu ya Mungu ya kimabadiliko. Kwa utashangaa kama uko mtu hapa unapitia maonezi ya nguvu za giza, hazitakuwa na nafasi sahihi baada ya maombi haya. Mapepo hayatakaa, mizimu haitakuwa na nafasi, kwa sababu Roho Mtakatifu ana take charge, anachukua nafasi ndani yako. Mpaka kule nyuma, mwambie Mungu. Na tukimaliza haya maombi kule nyuma, hakikisha unamlilia Mungu. Mwambie Mungu, nataka uwe halisi kwenye maisha yako. Tengeneza utambulisho wangu Bwana. Kule nyuma omba kwa kumaanisha, na tutakuwa tunamaliza, na muda huo utakuja kutoa sadaka, alafu pia utachukua na bahasha kwa ajili ya siku ya kesho. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Mungu ria hai, Paza sauti yako, sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wangu. Nimesikia neno lako jioni ya leo, nimesikia neno lako jioni ya leo. Nimejua kwa hakika mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi, nikafarakana na uwepo wako, nikafarakana na uso wako. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe Bwana jioni ya leo, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana jioni ya leo, jioni ya leo. Nimesikia neno lako, nimeelewa, nimeelewa na nimeamini. E Bwana, jioni ya leo ninaomba unisamehe makosa yangu, dhambi zangu, matendo yangu yaliyo maovu niliyoyafanya mbele ya macho yako, mbele ya macho yako, kwenye maisha yangu. Nirehemu e Bwana, nisamehe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, unitakase, unioshe, unisafishe katika jina la Yesu. Takasa roho yangu, takasa moyo wangu, takasa mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, jioni ya leo nafungua moyo wangu, nafungua moyo wangu, ingia kwa upya, uyatawale maisha yangu, mchakato mpya uanze ndani yangu wa kunibadilisha kuwa mtu mwingine kuanzia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nijulikane kwako, nijulikane kwako, nijulikane kwako kama mwanao, kama mtoto wako, kama mwanao, kama mtoto wako, kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo unipe utambulisho mpya, unipe utambulisho mpya katika jina la Yesu. Maisha mapya yaingie ndani yangu, maisha mapya yaingie ndani yangu, uzima wa milele uingie ndani yangu, ndani ya roho yangu, ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante, asante Baba, asante Mungu Baba, katika jina la Yesu, kwa kunisamehe, kwa kunirehemu, kwa kunisamehe. Jioni ya leo mimi ni wako, yatunze maisha yangu, yahifadhi maisha yangu kuanzia leo. Mfumo wowote wa uovu na dhambi usiwe na nafasi kwenye maisha yangu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kunipokea, kwa kunipokea, kwa kunipokea, kwa kunipokea, kwa kunipokea. Kuanzia leo ninaomba dhihirisha nguvu yako, nguvu yako ya uzima ndani yangu. Dhihirisha nguvu yako ya ufalme ndani yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana kule nyuma sasa. Wewe uliyeko mbele, mshukuru Mungu, mwambie Bwana Yesu, nibadilishe kabisa. Sitaki kuwa mwenye dhambi tena, sitaki kurudi nyuma tena. Asante kwa kunisamehe, lakini unibadilishe kabisa. Fungua kinywa chako mbele za Bwana, na kule nyuma, na kule nyuma, omba mbele za Bwana, omba mbele za Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako dakika chache, muombe Mungu, muombe Mungu, mwambie nataka kukaa na wewe, nataka kutembea na wewe, nataka kukaa Nataka kutembea na wewe katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watoto.